Leo tutajifunza kuhusu signals. Majina yangu ni Mwalimu Chezari. Na hizi signals tukiziclassify au namna ambavyo ya kuzigawanya, kuna visual signals na audible signals. Visual signals ni zile signals za kuonekana kwa macho. Audible signals ni zile signals za kusikia kwa sauti. Kwa hizi ambazo tunaweza kuziona kwa macho ziko pia za aina zake. Kuna fixed signals na kuna warning boards na kuna hand signals. Fixed signals ni zile ambazo ni za kudumu, zimekaa pale pale, ama za kwenye semaphore kwa maana ya hizi za mechanical, au za zile za car light ambazo ni electrical kwa maana ya zile signals ambazo zinatoa rangi kijani, njano au nyekundu. Lakini pia kuna warning boards ambazo zinatoa alama mbalimbali za nini kifanyike. Hizi pia warning boards ziko temporary na permanent. Lakini leo kuna pia aina nyingine ya hiyo signals, kuna hand signals za kufanyika kwa mikono, ambayo pia hii ni zana mojawapo ambayo leo tutakwenda kuiangalia kwenye hand signals. Hii inaitwa hand signal lamp. Kazi yake hii ni kutoa ishara mbalimbali wakati wa usiku. Wakati wa usiku kuna aspect hapa, kuna kioo cha kijani na hapa kuna kioo chekundu na hapa ni kioo cheupe. Kwa hiyo kama imekuwa labda nyekundu, ina maana dereva wa treni usiku ataambiwa asimame, na kama ni kijani ataambiwa aje au aende, tegemea itakapokuwa inaonyeshwa. Na kama ikiwa katikati nyekundu na kijani, ina maana aende polepole. Hii hutumika wakati wa usiku au wakati wa mchana ambao visibility inakuwa sio, labda kuna ukungu au kuna umande au nini ambavyo mtu wa ishara na dereva haonani. Lakini pia ukiachilia hii signal lamp, sasa hivi tuna hii taa ya umeme. Hii yenyewe pia ni aina ya signal lamp ambayo ni hii inatoa alama. Sasa kama ikipiga hivi nyekundu ina blink red, ina maana huyu mtu asimame. Kama ikipiga kijani ina maana aje au aende, tegemea kama labda unamwambia aende au aje. Kuna namna zake za kudisplay ambazo zinatakiwa zionekane. Kwa mfano hii, kama labda unamwambia dereva aende, lazima unamwambia aende namna hii. Kama unamwambia aje, unafanya namna hii kwamba aje. Kwa dereva train anajua, lakini pia na wewe mtu wa alama unajua. Na kama ikiwa ina blink hivi, ina maana aje polepole. Kama labda unamwambia hivi aje polepole. Kama unamwambia aende hivi aende polepole. Labda kuna kazi pengine ipo kwa ajili ya kuunganisha behewa au kuachanisha behewa. Kwa hiyo hizi signals zote zinategemea na inafanyika, inaonekana wakati gani na anaonyeshwa nani. Baada ya kusema hilo, sasa niseme kwamba taa hii ni muhimu sana. Inatumia kibatari ndani na inakuwa ina hiyo display. Kwa hiyo yule muonyesha signal kwa kutumia hiyo wakati wa usiku, nategemea ameishika, anaweza akawa ameishika anafanya namna hii. Kama labda ipo kijani hapo, ina maana anamwambia njoo. Na kama labda ipo kijani anaifanya hivi, ina maana huyo mtu aende. Kwa hiyo ni sawa sawa na kutumia hii kwa kufanya hivi au kuleta hivi, tegemea na kwamba inakuwa kweje. Kwa hiyo hizi signals zote zinafanya kazi wakati wa usiku au wakati visibility haipo clear. Wakati wa mchana tunatumia bendera ya kijani na bendera nyekundu, ambayo bendera ya kijani inamwambia kama ilivyokuwa hii taa wakati wa usiku, ukifanya hivi kijani hiyo inamwambia nenda, ukifanya namna hii inamwambia njoo. Kama labda unataka labda kumwambia aje polepole, unaonyesha mbili zote, kijani na nyekundu. Na kama labda unamwambia asimame, utanyosha bendera yako nyekundu juu, asimame. Na kama labda inatokea labda hakuna bendera wakati wa mchana, bado hatuwezi tukaacha kufanya shunting au kuonyesha ishara maeneo ya yadi, kwa sababu mawasiliano bado yapo vile vile. Kwa hiyo wakati wa mchana kama labda muonyesha ishara labda hana vitendea kazi, Ataonyesha kwa kutumia mikono yake, bare hands, namna hii, kwamba akifanya namna hii ina maana huyo mtu anamwambia dereva aende. Kama akifanya hivi ina maana huyo dereva anamwambia aje. Na kama akifanya namna hii namwambia aje polepole. Na kama akifanya hivi ina maana aje taratibu, anakuja kuunga behewa. Na kama yani ziko aina mbalimbali ambazo sasa tutapata nafasi kwenda hatua moja mpaka hatua nyingine, lakini kwa leo tunakupa overview kwa ujumla wake kuhusu signals. Lakini pia kuna signals nimekuambia kuhusu zile category ya audible, ya kusikia. Hii ina maana gani? Ni signal ambayo sasa mtoa ishara anaweza akaipiga honi, labda dereva akapiga honi. Na hizi pia honi zinakuwa na namna zake. Zinakuwa na honi ya kumuita aje, kuna honi ya kumwambia aende, kuna honi ya kumwambia kuna jambo fulani la tahadhari, hizo honi. Lakini pia kuna detonators. Hizi zenyewe ni zinakuwa zinasaidia kutoa alert, baruti ya mlipuko mkubwa sana, kama labda kuna sehemu labda kuna ajali. Of course baadaye tutakuja kuzungumzia mada mbalimbali kuhusiana na usalama wa reli na namna ya kudhibiti ajali, lakini pia kulinda ajali, namna ya kuangalia mekanizmu mbalimbali za kiusalama kwenye eneo la ajali. Kwa hiyo detonators hizi ni milipuko ya baruti ambayo sasa muonyesha nani mtu wa tahadhari ataweka juu ya reli ili treni ikifika pale ikishakanyaga itampa alert, warning kwamba unaingia eneo la hatari, simama au punguza mwendo, alafu subiri ishara mbalimbali. Kwa hiyo tukifikia kwenye mada za usalama wa reli kwa maana ya namna za majanga au ajali na jinsi ya kuzihandle, nao pia tutaona kwa usahihi zaidi. Kwa siku ya leo nitaka tu angalau nikupe overview kuhusu signals. Nimekuambia categories za signals ziko kubwa mbili, kuna visual signals na kuna audible signals. Visual signals, kuna signals hizi ambazo tunasema ni semaphore arm, ya zile signal za kama mkonga. Ni mechanical zile za mkonga. Lakini pia kuna car light za kuonyesha taa, ni signal fixed, hazitoki pale zilipo, ni fixed, ni za kudumu. Inakuwa na taa ya kijani, taa ya njano, taa nyekundu. Inategemea labda unazungumzia hiyo ni distant signal au ni home fixed signal. Lakini pia kuna warning boards, kuna temporary na permanent. Permanent za kudumu ziko pale pale, lakini pia temporary hizi za kuchomoa na kuchomeka sehemu nyingine kuonyesha kuna jambo hili kwa muda huu. Lakini pia kuna hand signals zimekuonyesha kuhusu habari za signals za mchana na zile signals za usiku. Kategoria ya pili ni audible signals. Kuna whistle pamoja na detonators. Kwa hiyo tutajifunza hizi signals sasa moja baada ya nyingine, lakini pia kuona kazi yake ni nini na lengo hasa ni nini katika namna ya kusafirisha treni zetu vizuri kwa usalama na viwango. Lakini pia signals hizi zinasaidiaje kuepusha hatari na ajali katika maeneo ya makutano ya barabara na reli. Kwa hiyo tutapitia signal moja baada ya moja kuanzia kipindi kijacho. Nikushukuru sana kwa kutembelea channel hii, endelea kusubscribe na endelea kutoa comments zako. Karibu sana.